Nyinyi mnajaribu sana, hamnifunji moyo, mnanifanya niendelee. Acha tushukuru. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru tena mara nyingine tunapokaa darasani kuweza kujifunza neno lako kwa uaminifu. Tunaomba Roho Mtakatifu akatujalie kuelewa, akatujalie kusikiza neno lako katika uaminifu wote. Tunaomba na kupokea kwamba haya maarifa inakuwa ni taa katika mioyo yetu ambayo itaangaza. Nuru hii itaangaza hata kwa wengi katika jina la Yesu. Tunaomba kupokea kwamba ufahamu huu unakuwa ni wa kipekee. Tunaomba na kupokea kwamba macho yetu inatiwa nuru, giza linaondoka, nuru inakaa katika jina la Yesu. Tunaomba na kupokea, tuseme amen. So leo tumeresume baada ya muda. Tunajifunza tunaomba kwa ajili ya nini? Tunaomba kwa ajili ya nini? So la mwisho lilikuwa
Tunaombaje?
tunaombaje? Tulisema na niwakumbushe kwamba maana mitihani bado iko. Nitawakumbusha kwamba kuwa na muda mzuri kabla mtihani hujakuwa announced, jikumbushe mambo haya. Usiweke kitabu mahali ukae. Maana ukishajua kuna mitihani, maanake jikumbushe kwenye tumefanya mtihani tukaachia, kwenye tulifikia kwa mtihani. Anzia pale kujifunza pia. Na si tu hapo, unaweza ukaanza kurudia tu ile somo pole pole, na sana sana kuweza kuangalia kule ambapo hatujapata maswali. Maana wakati nitasema maswali inakuja na uende kuanza kujibu, utakuwa umekaa sana mpaka hivi vitu vimetoka kwa akili. So ni vizuri neno la Mungu unajikumbusha mara kwa mara. Ndio nikiuliza natarajia raundi hii maswali mtapita, almost kila mmoja apite. So na maana maswali haitoki nje, yanatoka tu hapo hapo kwa hizo notes. Ndio unaona kabisa tulikuwa tunaangalia ni kwa notes, hakuna ile inatoka nje. So ni vizuri kurudia hizo notes kwa makini na kujifunza ukijua kwamba kesho kuna maswali. So leo tulijifunza kuhusu namna mwisho, tukimaliza ilikuwa tunaomba, tunaombaje. Tunaona tulijifunza namna kuomba na tukaona hata muda ambao muamini anafaa aombe, si ndio? Muda mfupi sana muamini kuomba tulisema ni 1 hour, si ndio? Na pia tunaomba katika roho. Bwana Yesu asifiwe. So tulijifunza kuhusu namna ya kuomba na tujajifunza tunaomba kwa ajili ya nini. So muamini anafaa ufundishwe maombi na muamini anafaa ufundishwe pia namna ya kuomba na anaomba kwa ajili ya nini, si ndio? Maana ukiambiwa tu omba unashindwa, utaomba naomba naombea nini sasa? Unaweza kuwa uko na pesa, kazi iko mzuri, chakula kiko kwa nyumba. Sasa mtu akikwambia uombe unajiuliza naombea nini sasa? Sasa kama chakula iko, kazi iko, sina stress. Sasa nini, kwa nini niombe? So ni vizuri muamini kujifunza. So number one, tunauliza tunaomba kwa ajili ya nini? So number one, tunajiombea wenyewe na waamini wengine. Number one, tunajiombea wenyewe
Wow, so leo nataka tuangalie injili sasa.
na waamini wengine.
So tuliangalia mhubiri wa injili, so leo tuangalie injili yake.
Kukua katika maarifa ya neno la Mungu. So tunajiombea wenyewe na waamini wengine kukua katika maarifa ya neno la Mungu.
Marko. Naomba kunisomea Unaweza rudia naomba.
So kuna maombi mwamini anafaa jiombee kwa ajili ya ukuaji na aombee waamini wengine kwa ajili ya ukuaji.
Unanifanya nafikiria
Bwana Yesu asifiwe. Nimeshawahi kusia nikasema kwamba maombi yako mengi inafaa iwe ni ya kanisa lako la mahali. Usianze kung'ang'ana kuombea makanisa mengine na la kwako mwenyewe uliombei.
So Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mtu amepost kitu sijui ni Ropama alikuwa maji ama alikuwa nani.
Basi ya siku
Kwamba alikuwa maji. We uko mbioni kubariki watumishi wa mitandao.
So tufungue Biblia pale.
Na mtumishi wako amekauka tu hapo.
So tuangalie Injili.
Yule analepa, yule alali, yule anataabika kwa ajili yako.
So darasa la wanafunzi kwa uchana Bwana ni mpana, mstari ni mpana.
Lakini uko mbioni kabisa kutuma pesa huko nje kuwabariki watumishi wengine ambao mtumishi wako umemwacha anayelepa, yule ambaye atachipu kwa ajili yako.
So Yesu asifiwe. Nasoma kuanzia kwa 18.
Hallelujah. Glory, glory to God.
Tuangalie.
So maombi lazima ni kwa kanisa lako.
So anasema mkaihubiri kila So wakati alikuwa anajifundisha hawakuambia So akawaambia nini?
Ndio kuna extra time, yani kuna wakati unaombea watu wengine, lakini kipaumbele ni kanisa lako la maha. Kama tuna branches pia una include kwa sababu ni mwili mmoja.
Endeni mkaihubiri injili. Kwa hiyo hakuna Tumefika
Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 6:18.
siku. So mkaihubiri injili
Waefeso, so tumesema tunajiombea wenyewe na waamini wengine kukua katika maarifa ya neno la Mungu.
So kuna So leo tuangalie tujue mbona anasema the gospel.
Kukua katika maarifa ya neno la Mungu.
Waefeso 6:18, Ephesians chapter 6 verse 18.
Inajaribu kutuletea mawazo ya kwamba
Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho.
so lakini kuna gospel maalum ama kuna injili maalum yenye watu wakiamini wanafanyaje?
So kusali, kuomba ni katika Roho.
Wanaokoka. So tuangalie injili, hapo wasemaje hapo mbele?
Kuomba katika Roho tulisema ni kuomba kwa lugha, si ndio? Mkikesha kwa jambo hilo na kutumu katika kuwaombea watakatifu wote.
So aaminie na kubatizwa atafanyaje? Ataokoka.
Huwezi niambia una cha kuombea watakatifu, kwani mmoja?
Anasema asiyeamini
Watakatifu wote anazungumzia wale ambao mko kwenye mwili, kwenye kanisa lako la mahali.
ndio. Now ni vizuri kuzingatia kwamba inaeleza kwamba maneno ya Biblia sio maneno ya kiroho, sio maneno
Maana huwezi ombea watakatifu wote duniani, wewe utaweza? Hata wajui majina. So mwandishi anasema watakatifu ni kanisa ambalo wewe unashiriki ndani.
sio maneno ambayo Mungu alikuwa ameshusha.
Haleluya. So kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo.
So watu walikuwa na ujumbe wa Mungu, lakini walitumia maneno ya hapa hapa duniani kufikisha ujumbe wa Mungu.
Anaposema kwa jambo hilo ni jambo gani? Kwenye muktadha huu hapa.
So yale maneno ambayo wanatumia ni maneno ambayo yametumika hapa hapa duniani.
Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo.
So mtu ambaye hana roho wa Mungu, kama mtu ambaye hajaokoka, anaweza akasoma Biblia na kwa sababu Biblia ina maneno ya kiroho.
Jambo hilo la kufanya nini? La kusali.
Biblia iko na maneno tu ambayo watu
La kusali sala zote na maombi ndio anarejea kama jambo hilo.
So tukisema neno gospel, hili sio neno ambalo limetumika, ni neno ambalo liko
Sana anasema mkikesha kwa jambo hilo. Jambo gani?
Kuomba.
La maombi.
limekuwekwa hapa hapa duniani. So yule ambaye analitumia, so litakuwa linaeleweka kwa wake na kwa watu ambao wanaelewa.
Hii imekaa sawa? Maana mtu mwingine akisoma kwa jambo hilo utakuona mtu anaweka kitu kenye si hakiko hapa.
So kwa mfano huyu ambaye anaandika hapa anaandika kwa lugha gani?
So jambo hilo ni hapo hapo tu. Anasema jambo hilo na kutumu katika kuwaombea nini?
Jibu Mathayo mpaka Ufunuo.
Watakatifu wote. Ni watakatifu ni mmoja.
Imeandikwa kwa
So mwamini ana jukumu na ni wajibu wake kuombea watakatifu wote.
lugha ya watu. Ilikuwa lugha gani?
Umeshawahi chukua muda ukaanza kuombea mmoja mmoja?
Kigiriki. Yeah, so Old Testament, Genesis mpaka Malachi imeandikwa kwa Kiebrania, Hebrew language.
Nani huwa anaombea mmoja mpaka unamaliza wote kanisani? Hakuna. So wewe niambia sina cha kuombea.
Lakini Marko mpaka Revelation imeandikwa kwa Kigiriki au tunasema Kiyunani.
Uanza kutacha mmoja taka 10, maana kila mtu unachukua, unapokuwa unaombea mtu, muda utakaochukua kwa huyo mtu ni sawasawa na hitaji lake.
Oh, Genesis mpaka Malachi.
Kuna mtu mwingine hitaji lake ni kubwa sana. Wewe siomba taka 2, unahitaji muda wa kutosha ili muombee uone huyo mtu ametoka katika hiyo hali.
Sio.
Tuko pamoja? So unafaa uchukue muda wa kutosha, chukua huyu, hebu ombea huyu taka 10, taka 10, taka 10, taka 20, taka 30, 40.
So ni inaitwa kwa Kiswahili wanasema ama Kiyunani. Inategemea
Si usiku imepita, asubuhi imeanza kufika. So unaweza ukaweka ratiba, si lazima uombee kwa siku moja. Leo nataka kuombea hawa wawili kama 30 minutes, 30 minutes nipumzike.
Oh.
Kesho nitaombea hawa wawili, kesho nitaombea hawa wawili, kesho nitaombea, narudi tena.
E
Unaelewa sasa?
Kigiriki ama
Hii mambo tuache, hii mambo ya kuombea watu kurukaruka.
so jina gospel litakuwa inaeleweka kwa lugha gani?
Baba, katika jina la Yesu nalinda watakatifu wote, kwa jina la Yesu nawatetea.
Matthew chapter
Tuache hii, isiwe ndio testuri yetu. Testuri ya kibibilia, unaombea mtu mmoja mmoja na una make sure umewataja hata kwa majina, kwa sababu ni familia yako na unawajua.
So hii ni lugha ambayo watu wengi wanajua. So mtu yote mwenye hajaokoka anaweza akatuambia nini maana ya gospel.
Haleluya. So
Nimeifanya hiyo na kisa shida ni time.
Tuangalie Revelation hiyo.
yes.
Unajua ina depend how is praying.
So ambaye hajaokoka, kwa sababu gani? Kwa sababu hilo ni neno ambalo wanatumia kwa wakati wao.
Na nilikuwa naombea watoto lakini sasa muda.
So japokuwa ni neno la kawaida ambalo
Muda. Si ndio nimesema?
Unaweza kuta hata dakika moja maybe aishi kwa mtu.
wao, lakini walitumia kwa ajili ya kufundishia ujumbe wa wanajaribu kuwasilisha ujumbe wa
Na unataja mtu kama nilikuwa unataja hata dakika moja haijaisha.
Bwana.
So lakini
So neno la
Jumulisha.
unataja kila
kiroho, lakini linatumika kwa ajili ya kufikishia ujumbe wa.
Na ukitaka kuomba muda mrefu, kama 10 minutes, 20 minutes, 30 minutes, 30,
So hiyo neno gospel ama neno injili ni neno moja ya neno euangelion.
20 10
20, hiyo ni wanawa na
Euangelion.
1 hour.
wanawa tayari.
Spelling ya euangelion.
So kwa watu watatu tayari wanawa.
E
Kitambo nikuje kwa huyu, kwa sababu wanzo unaombea mtu individual, utapata ufunuo kwake. Kila unachoona kwa huyu mtu ndio kinakumotivate kuendelea kuomba zaidi.
Ama tuokoge
Na kuombea, alafu naona kama wakati nimeanza kukuombea naona ulikuwa unatitimia.
euangelion. E for
Sitanipiti niendelee mpaka nione umeinuka.
for
Sasa naweza omba muda mrefu kwa sababu nikiomba kwenye muktadha huo.
P U inatoka U.
Watu wanachoka kuomba muda mrefu kwa sababu unajumulisha watu.
Uria. U for Uria.
Na ukishajumulisha watu na mahitaji yao yote, unashinda sasa nini nyingine naombea?
Kwa hiyo unafaa kufundisha A for Adam, G for
Lakini ukiombea, jifunze kuombea mtu mmoja mmoja na ukinemu jina lake, utaanza kupata ufunuo kwa kila. Leo usiku nimekuwa nikifundisha kwamba kitu ukitaka kuona, unataka kupata ufunuo kwa kitu, lazima hicho kitu kidhamini.
yeah, so E for Abel ama unasema Joel, U for Uria, A for Adam, alafu G for
Lazima hicho kitu kiweke, kiwe ndio kipaumbele.
Ukitaka hii kitu nipate clear picture hiki kitu, lazima nitakiweka mbele kabisa.
Alafu E for Eden,
Nitakiona kama kipaumbele, nitakidhamini hiki kitu. So nikifanya hivyo nitapata revelation, nitapata ufunuo kuhusiana na hicho kitu.
alafu N
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
plantation, alafu R
Unajua umesema hivyo nikakumbuka saa zile nimekaa huku venye ulitaja huyo mtoto akue kwa group ya kina Yvonne.
Yeah.
Kwa roho nikasema, sio kumaanisha pastor naombeanga mtu mmoja mmoja kila mtu.
R alafu O Onesimus, mtu anaitwa Onesimus kwa
Yes. Hivyo ndio inatakana.
alafu N
Unajua ukiomba nakwambia ndio unaweza pata clear picture ya mtu, unapata picha ya mtu, unapata picha ya mtu, unapata picha ya mtu.
Noah, Nebukadnezar, Naomi.
Na inasaidia. Lakini mambo ya kuchumulisha, huwezi jua mtu anapitia nini.
So hiyo inasomwaje?
Hii inaitwa chumulisha hii. Si ni kama tu ukienda kwa hoteli useme niwekee chafua.
Nimesikia mwingine anasoma Iwaje Lion.
Chapati kata, supu, iwe ni supu ya maharagwe, achanganye ya nyama, aweke nini, aweke nini humo ndani, chafua humo ndani tukule.
Iwaje. So hii neno Iwaje Lion iko na maana ya
Sasa ukikula kitu mbaya hata ujui, ukikula kitu hata huwezi jua ni nini imesababisha hii kitu ikiwa kwa hiyo chakula.
njema, habari
Juu ndio sababu inaitwa chafua.
ama habari njema.
Sasa tusifanye maombi ya chafua. Maombi ni iwe iko kwenye muktadha mzuri, mpango wake mzuri.
Mpango.
So kumbuka kwamba ukuaji wa kiroho ni katika maarifa ya wokovu wetu.
Pia iko na maana ya ujumbe kuhusu kitu kilichofanywa vizuri,
Kumbuka maombi tumezungumzia kuombea watu kwa ajili ya kukua katika maarifa ya neno la Mungu.
kuhusu kitu kilichofanywa vizuri ama jambo lililofanywa vizuri.
So kumbuka kwamba ukuaji wa kiroho ni katika maarifa ya wokovu wetu.
Ujumbe kuhusu kitu ama jambo lililofanywa.
Ni katika maarifa ya wokovu wetu.
So number one, ujumbe mzuri ama habari njema. Alafu ujumbe kuhusu
Na huu ndio ulikuwa mlengo wa maombi ya Paulo kwa waamini katika barua yake ya Waefeso.
kitu kilichofanywa vizuri ama jambo lililofanywa vizuri.
Kumbuka kwamba ukuaji wa kiroho ni katika maarifa ya wokovu wetu.
Hiyo ndio maana ya Iwajelion.
Tukue katika maarifa ya kile tulichopokea.
Sasa mfano nataka sasa tulitumia neno the.
Mwamini anaombewa ili akue katika maarifa ya wokovu aliyopokea.
Kwa sababu tukiongelea habari njema, habari njema ni nyingi. Kwa mfano sasa hivi nikichukua simu yangu hivi kuandikia message nikiandika THEBUCK confirmed, hiyo ni
Huu ulikuwa mlengo wa maombi ya Paulo kwa waamini katika barua yake kwa Waefeso. Huu ulikuwa ndio mlengo wa maombi ya Paulo kwa waamini katika barua yake kwa Waefeso.
sio ni habari njema. Alafu ama wanakupigia simu wanakuambia tulikupromote ama client hizo zote ni habari njema.
Yaani hicho ndio alilenga. Barua ya Paulo kwa Waefeso, maombi aliyotoa ilikuwa inalenga waamini wa Efeso wakuwe katika maarifa ya walichokipokea ndani yao.
Lakini Yesu anawaambia kwamba hizi habari njema ambazo anawatuma ni habari njema ambazo zitaleta, so ni habari njema ambazo ni maalum, sio tu habari njema yoyote.
Kumbuka kwamba ukuaji wa kiroho ni katika maarifa ya wokovu wetu. Huu ulikuwa mlengo wa maombi ya Paulo kwa waamini katika barua yake kwa Waefeso.
So pia ni ujumbe kuhusu kitu kilichofanywa vizuri.
Ephesians chapter 1 verse 16 mpaka 21.
Yeah. So kwa mfano umepewa kazi ufanye mahali, alafu ukaenda ukafanya kazi yako vizuri sana.
Waefeso 1:16 mpaka 21. Siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu.
So unaenda kutangaza kwamba kazi niliyopewa nimekamilisha na nimefanya vizuri.
Anawakumbuka katika sala zake.
So hiyo pia ni injili pia, hiyo pia ni habari njema.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Haleluya.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Yeah, so sio kila habari njema inaweza ikaleta wokovu.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Sio kila habari njema inaweza ikaleta.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
So anapotumia the gospel inamaanisha kwamba anaongelea ujumbe maalum.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
So inamaanisha kwamba sio kila habari njema inaleta wokovu.
Jifunze mtu ambaye amekuwa, hautamuita Yesu Mungu hivi hivi.
Sio kila ujumbe mzuri unaleta wokovu. Kuna ujumbe maalum ambao unafanyaje? Ambao unaleta wokovu. Ambao unaleta wokovu.
Kwenye nyaraka kuna huwezi pata nyaraka
So kwenye muktadha wa Marko hapa ni wakati Yesu amefufuka.
wakimtambua Yesu kama Mungu. Hebu sikia vile anasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu.
So baada ya kuwa Kristo amefufuka, wengine wanaamini, wengine hawaamini. So Kristo akachukua muda kusomesha na alifanya hivi kutumia maandiko.
So hawamuiti Yesu direct Mungu. Si kama mnaona kitu. Sehemu nyingi utasikia wakisema Mungu wa Bwana wetu.
So kwa kushika tu. Ya, kuna wale ambao walishika wakaconfirm kweli Yesu amefufuka.
So kuna Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Kuna wale ambao walikuwa na macho wakaamini kwamba Yesu amefufuka.
Mungu ambaye ni wa Bwana wetu Yesu.
Lakini Yesu alijishuhudia na kuthibitisha kwamba amefufuka, sio kwa sababu tu alimuona, lakini pia kwa sababu maandiko Mwanzo mpaka Malaki ilikuwa imetabiri ama ilikuwa imeahidi kwamba Kristo atakufa na atafanyaje?
Ni sawa na kusema hivi, kwenye maombi ufike mahali Yesu anasema tunaye Baba. Si ni kweli? So ufike mahali usiwe ukikwamilia huku Yesu ndio Baba.
Atafufuka siku ya tatu. So Kristo akafufuka na akaweza kutokea kwenye maandiko.
Sikanushi kwamba Yesu si Baba wala Yesu si Mungu. Lakini kwenye Biblia hautaona specific tu mahali ambapo wanaekemea kwamba wanamuomba Yesu kama baba yao.
Haleluya. So anapowatuma aje kuhubiri habari njema, maana hizi habari njema zitakuwa zinahusu nini?
Tuko pamoja? Wakiomba wanaomba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Watu wengi.
So kuna Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
So nataka kutokea mahali alafu tutaona tutasonga.
Yesu anakuja anarifa Baba na mimi tu
So zitakuwa zinahusu ufufuo wake. Zitakuwa zinahusu ufufuo wake.
tuko pamoja.
Bado sijaelewa point yenye unajaribu kuleta.
Haya.
Ndio maana tukasema mapema kwamba
Tunangojea.
Siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu.
Injili itakuwa ni ama injili itahusiana na ufufuo wa Kristo Yesu.
Mungu wa Bwana wetu
Injili inahusiana na ufufuo wa Kristo Yesu.
Yesu Kristo.
So tuangalie mahali alafu tuone vile
Baba, huyo Mungu ndiye anaitwa Baba.
Utukufu.
So hakuna mahali wanamtaja Yesu direct Mungu kwamba wanaomba Yesu, wanaomba kwa Mungu Yesu.
Romans chapter 1. Romans chapter 1.
Na hakuna mahali pia tunaona tu direct wanasema Yesu Baba.
Tutasoma kuanzia Warumi 1 kuanzia inapatikana mstari wa
So unasikia hata statement iko, na hii si statement peke yake, kuna zingine bado. Anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, huyo Mungu ndiye anaitwa Baba wa utukufu.
kuanzia
Ndio hebu wakati unasema Baba katika jina la Yesu, unarifaa nani?
Paulo mtumwa wa Yesu Kristo aliyeitwa kuwa mtume.
Hatuombangi Baba katika jina la Yesu.
So Paulo anasema kwamba ameitwa kuwa mtume.
Kwa nini unasema Baba? So kuna Baba ambaye anatambulishwa katika jina
Sasa ukiangalia hiyo neno kuwa, hiyo neno kuwa hayupo, ni mtu ambaye ameitwa. Sasa akisema Paulo aliyeitwa kuwa mtume, inamaanisha sio mtume bado.
ni katika Yesu Kristo tunaye Baba. Nje ya Yesu Kristo hatuna Baba.
Sasa kuna mtu anaelewa. Mtu akisema nimeitwa kuwa mtume, inamaanisha kwamba sasa Yesu mtume
I think ni kama inakaa kama inachanganya,
bado hajakuwa, lakini ameitwa
Ah, so si unajua
lakini
ili wakati fulani akuje awe mtume.
sijaelewa kama anasema ni sawa kuomba Baba katika jina la Yesu, ndio maana mimi nangojea.
So utaona ya Kizungu inasema
sio kwamba ni dhambi, sio kwamba ni dhambi, lakini ndio naona wameandika hapa makusudi, waliandika hapa makusudi,
Nimesema hivyo, si dhambi. Ufahamu ndio unafaa uwe na ufahamu unapokuwa unaomba. Yes. Yeah.
aliyeitwa.
yaani si lazima,
Ili uone.
So Paulo mtumwa wa Kristo
haifai kwenda direct.
Hapo niko sawa, lakini kuna chenye umesema bado sijaelewa.
aliyeitwa mtume. Hiyo neno kuwa haifai
Aje?
Kuna kitu umesema kwamba hatufai kuomba aje?
kuwa. Ukiangalia kwa Kizungu ametumia neno called to be.
Nimesema tusohee.
So hiyo neno to be utapata imelazwa.
Unajua mtu ambaye hajakuwa
So wakati maneno yakiwa imelazwa, inamaanisha kwamba ni tafsiri imeelezea.
anamuomba Yesu, anapokuwa anasema Mungu, anakuwa anarifaa Yesu direct.
Yeah, so
Oh.
Kuna mtu ambaye hajakuwa akiomba Yesu anamrifaa Yesu kama Baba.
hiyo neno kuwa. So inakaa ni kama mtumwa lakini
Na ukifanya hivyo, mtu ambaye amekuwa atakuuliza tu swali, huyo Yesu alisema tunaye Baba.
so ila kuna hii sasa tuangalie kitu pia. Na wakati wokovu tunaona kwamba si ni watoto wa Mungu.
So kwa nini unamuita Yesu Baba na wakati anasema tunaye? Ndio unaona mitume hawajamuita Yesu direct Mungu, hawajamuita Yesu direct Baba.
Lakini pia kuna kitu kingine, sisi pia ni watumwa wa Mungu. Na usifuate ile mambo tu yenye watu wanakimbia nayo wanasema mimi ni mwana, mimi ni mtumwa.
So ukitaka kueleza Yesu kama Mungu lazima uelezee, ni maelezo, ni fundisho.
So kwa kiwango fulani mtu ako sahihi.
Ukitaka kumweleza Yesu for example kama Baba, unless ufanye nini? Ufanye kama maelezo. Lakini ukisema do direct, mtu ambaye amekuwa akikuja hapa akikuta ukiomba hivyo, atakuwa na maswali, atajua umepungukiwa na maarifa, haujafundishwa vizuri. Ndio sababu nyaraka unaona zinasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, huyo ndiye anaitwa Baba wa utukufu, awape ninyi.
Roho ya hekima,
Kwa nini Paulo aseme Yesu awape direct?
Mtumwa inaweza maanisha kutolewa mahali ama pia inaweza maanisha
So anasema kuna yule Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndiye Baba wa utukufu. Tuko pamoja? Anasema awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
hekima,
So huyo Baba, huyo Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ndiye anayepatiana nini?
roho ya hekima
Kristo sio independent.
Roho ya hekima
So mtu akisema mimi sio
ya kumjua yeye,
ya kumjua yeye.
mtumwa, ni mtumwa wa nini ama mtumwa wa anahitaji
So mpango wa Mungu ni waamini wamjue yeye.
yeye
So tunapofundisha waamini kumjua Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo tangu mwanzo, hatujakosea.
ni slave, but sasa shida ni slave. Kukuwa slave sio shida. Yeah. So nikielezea hapa inaelezea kwamba wokovu sio independent.
Ndio moyo wa Mungu sasa. Ndio kile Mungu anatamani na ndio kile Mungu anataka watu wamjue yeye.
Ilikuwa hapa.
Ndio kwenye somo tukasema kwamba Musa alifundisha watu wa kisasi chake akitumia masimulizi ya Adamu kuwafundisha Mungu ni nani.
Kabla hatujaingia, okay, nielezea kwamba wakati independence inamaanisha haijaliisha vile sio mahali
Si tulisema hivyo? So watu lazima wafundishwe Mungu ni nani. Ndio unaona kuna majina Mungu Mwenyezi, Jehova, Elohim.
wokovu sio kukuwa independent. Wokovu inamaanisha kwamba umetolewa mahali pamoja, lakini Mungu amekuleta kwake.
Anayatofautisha, anawafundisha wamjue Mungu ni
So independence sio kitu ya mtu wa
nani
nani.
Roma. Roma inamaanisha kwamba nakukomboa
anachosema, anachotenda,
Na kila ambacho huyu Mungu anasema na kila ambacho anatenda, unaona.
sikukomboa alafu nakuacha, nakukomboa alafu nakuleta.
Alafu anasema namba 18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
So hiyo neno ni mzuri sana wakati inatumika kwa inatumika na polisi.
Haya maombi hawaombewi watu ambao hawajaamini Injili.
So polisi akikuja aokoe mwizi na mchana.
Haya ni maombi ya waamini. So usianze kuombea watu ambao hawajaamini Injili kwamba macho ya mioyo yenu itiwe nuru, waje na ambao ni hata hawajaokoka.
So sio ati neno mzuri independent.
So maombi ya watu ambao hawajaamini Injili ni tofauti na kile Paulo anaandika hapa.
Ile ndio kile kitu Mungu alitufanyia kwamba alitutoa kwenye dhambi, lakini hakutuacha, alituleta kwake.
Hapa aliandikia watakatifu. Tuko pamoja? So usio ukijumulisha watu wote unaombea haya maombi.
So baada ya kutuletea kwake, kutuletea nani?
Na kumbuka haya ni maombi ya ukuaji. Na muamini, mtu ambaye hajaamini hata hajaamini Injili. So unamwombea ukuaji na hajaamini.
So ndio maana maandiko yanasema kwamba sisi
So
hajaamini.
watumishi wa dhambi watumishi wa
haya ni maombi inalenga ukuaji. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue Tumaini la mwito wenu jinsi lilivyo na
fix hiyo kwa So Matthew anasema kwamba nimetumwa
Mwito wake
mwito wake jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi lilivyo.
ulivyo. Ulivyo.
So kuna mambo ambayo mwamini anahitaji kufanya nini? Kujua. So mtu akiamini Injili kuna mambo anahitaji kujua. So maombi ya Paulo ni fundisho. So tunaelewa hiyo.
Kristo Yesu.
Maombi ya Paulo. So mtihani ukija uliza kwamba je, maombi ya Paulo ni fundisho ama si fundisho?
So ametengwa ili aihubiri injili ya Mungu.
Alafu useme si fundisho. Wewe umetoa wapi? Maombi ya Paulo ni fundisho. Hata maombi ambayo Yesu anafundisha wanafunzi wake kwamba salini Baba yetu aliye juu mbinguni ni fundisho.
Anahitaji kukwama sio tu injili, injili ya
Haina maana na sisi tuombe Baba yetu aliye juu.
injili ya
Tuko pamoja? Hiyo ilikuwa ni fundisho inahitaji kufasiriwa, ifundishwe watu waelewe kile ambacho kilikuwa kinaombwa pale. So macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini nini.
Kwa
Alafu anasema tumefika wapi?
Kati jinsi ulivyo 19 na
So actually sio
Na ndili na
ubora
Roma peke yake, kila mahali Corinthians
ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi
pia kwa
ulivyo.
ulivyo. So unaona kuna mambo mwamini anafaa, kuna mambo mwamini amepokea anahitaji ajue.
Ajue.
Mwamini akikosa kujua alichopokea katika Kristo Yesu, maana yake ataishi kama mwamini mjinga.
So anasema kwamba ametengwa ili aihubiri injili ya kuna injili maalum ambayo Paulo ametengwa
Tuko pamoja? So anasema na ubora wa ukuu wa uweza wake tumaini ulivyo kwa kati ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Kwa njia rahisi anaonyesha kwamba nguvu zilizomfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu zinakaa ndani yenu. So mwamini anafaa ajue. Waamini wengi hawajui hilo, kwamba nguvu zilizomfufua Kristo kutoka kwa wafu ziko ndani yako. Kama ziko ndani yako, maanake unaweza ukafanya zaidi. Unaweza ukamtumikia Mungu bila wasiwasi.
Mambo maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu ni
Alafu anasema basi 20, aliyoutenda katika Kristo alipomfufua kutoka katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho.
Genesis mpaka Unajua umejua sana.
So nguvu zilizomfufua Kristo kutoka kwa wafu zinakaa wapi? Ndani ya mwamini, na anafaa ajue hilo.
Maandiko matakatifu ni Genesis mpaka Malaki.
Alafu juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajualo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
So na Bwana anasema kwamba injili inapatikana kwa Mwanzo mpaka sivyo? So kama Paulo alikuwa anafundisha
Hivyo tunaomba kwa ajili ya ufahamu, tunaomba kwa ajili ya ufahamu
inamaanisha Paulo Romans kufundisha injili,
kwa ajili yetu na waamini wengine.
anatumia maandiko matakatifu Mwanzo mpaka
Hivyo tunaomba kwa ajili ya ufahamu kwa ajili yetu na waamini wengine.
sivyo?
Sasa mnaweza mkaona maombi kama haya huwezi chinyima. Hati uombee tu watu wengine na wewe umepaki ukui.
Matthew
Maombi ya ukuaji kwanza unafaa tu uanze, unaanza na wewe.
maandiko matakatifu pia
Maombi ya ukuaji tu unaanza na wewe mwenyewe.
kitabu ya Roma.
Kwa sababu wewe mwenyewe unahitaji kukua, ndio ukuwe mtu bora.
Sasa Roma anasema
Mtu bora ataombea watu wengine vizuri, atatembea kwa upendo.
so
So maombi ya ukuaji unaanza na wewe mwenyewe.
Utajuaje watu wamekuwa kama wewe hujui kama umekuwa?
Utajuaje watu mpaka ukue mwenyewe, na ukishakuwa utatembea kwa upendo, na kutembea kwa upendo ni kuwaombea watakatifu.
watu wake ama watu hawamjui hawatakuwa wanaelewa Roma.
Haleluya. So hivyo tunaomba kwa ajili ya ufahamu, kwa ajili yetu na waamini wengine, sio kwa ajili ya nguvu. Hatuombi kwa ajili ya nguvu, hati tupokee nguvu. Nguvu tunazo tayari.
Chapter 18.
Kwa sababu katika mstari wa 19 amesema amekwisha kuweka kweli ya kwamba nguvu yake iko katika utendaji ndani ya kila aliyeamini. So nguvu ya Mungu iko kwetu. Hatuombi tupokee nguvu.
Nyaraka ni njia mbili tu ya
Tayari tuna nguvu. Hii nguvu inahitaji tujue tunayo. Tukishajua tunayo, ifanye kazi yake. Sawa sawa.
Matthew Revelation. Na nini? Gospel
So huwa hatufai kuombea nini?
mpaka Romans mpaka
Nguvu. Tayari tuna nini? Nguvu. Aha, naona maombi tukipatilisha kuomba sasa. Hicho tu yenye nimesema. Hatuombi nguvu kwa sababu tunazo nguvu.
so Matthew, Mark, Luke, John, hiyo tunaita
Tunaomba kujua tunazo nguvu zilizomfufua Kristo kutoka kwa wafu na zinaweza zikatenda kazi, si ndio?
Romans, First Corinthians, Second Corinthians, Galatians,
So tunapokuwa tunaomba, tuna generate, tunaachilia nguvu, tunafanya hizo nguvu zifanye kazi, si ndio?
tunaita ama barua
So tuombi tupokee nguvu, tunaomba ili nguvu ziweze kufanya nini?
lakini Mwanzo so ile Biblia nilikuwa natumia
Kutupatilisha sisi kwanza. So unapoomba nguvu za Mungu zilizo ndani yako zinaanza na wewe, alafu zina shift kwa wengine.
hizi ndio tumia.
Haleluya.
Kwa mfano
Waefeso 3:16. Waefeso 3:16 mpaka 20. Waefeso 3:16 mpaka 20. Awajalieni kwa kati ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kasi ya Roho wake katika utu wa ndani.
leo
Kristu akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo.
So maombi ambayo pia unaweza ukaambia Kristo akakae mioyoni mwenu, Kristo aumbike mioyoni mwenu.
Turudi wakati wa Yesu. Wakati Yesu anazaliwa, hakuna kitabu ya Romans,
Hallelujah. Glory to God.
hakuna kitabu ya Ephesians,
So anasema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu.
hakuna kitabu ya Matthew. Sijui kama hapo iko sawa.
Tunaona kuna kufahamu upana na urefu na kimo na kina, 19, na kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
So, okay. Tukimbia penye umeshika. Kuna kitabu yote inazungumza kuhusu maisha yako.
Verse 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawasao, kwa kati ya nguvu itendao kazi ndani yetu.
Kama mtu anataka kuandika kuhusu maisha yako.
So nguvu ya Yesu ndani yetu inatenda zaidi ya vile tuwasavyo. Sasa nikusaidia leo na utafurahia. Unapokuja kwenye ibada, una mahitaji yako, na kanisani kuna maelekezo namna ya kuomba. Usiwe na wasiwasi ya mahitaji yako yale. Tumeshaambiwa kwamba hii nguvu inatenda zaidi ya vile tuwasavyo, inatenda zaidi ya vile tunavyoomba. Mimi leo tumeambiwa nani, tuombee wachungaji, tuombee washirika, tuombee huduma isimame.
Yesu alirudia kwa watu Yesu
Na mimi huku nilikuwa mgonjwa, na mimi huku sina kazi, na mimi huku ninahitaji hili.
Tusome Luke chapter 1 26 mpaka 30.
So nguvu za Mungu zinatenda hata kila ambacho hujafanya nini, hujakiombea.
Luke So tusome Luke chapter 1.
So unapokuwa unaomba, nguvu za Mungu zinashughulikia mahitaji yako, zinashughulikia environment, zinashughulikia kila kitu ambacho kinahitaji kushughulikiwa. Mungu namba 1 anajua kabla hatujaomba. Inamaanisha nguvu zake ziko present tunapokuwa tunaomba. Zinaanza kushughulikia mambo ambayo hata wewe mwenyewe hujui na hujawahi yaombea. So unaweza tukaona kwamba maombi huwa inashughulikia mambo hata ambayo sisi wenyewe hatujui na hatuyaoni.
So huyu ni Luke anaandika.
Tuko pamoja?
So anaandika kwa vitabu wanakuja wapanga.
So usiwe na wasiwasi wakati unaenda kwa ibada alafu kuna ratiba unasema, "Hey, mahitaji yangu haijakuswa leo."
So kuna wakati inaitwa Matthew alikuwa
Wakati tulikuwa tunaomba na wewe unaomba, hata mahitaji yako yameshughulikiwa. Tuko pamoja sasa? Glory to God. Si lazima hitaji lako litajwe kwa jina. Na ukitaka hitaji lako litajwe kwa jina, lazima uwe ulikuwa una shauku na umekuwa ukiliombea kwa muda.
So Luke haandiki zilifanyika kwa wakati wake.
Sasa hapo ndio utakuta utashangaa likitajwa specific.
Luke ameenda ametafuta mashahidi waviona.
Mnielewi nyinyi.
So hao ni watu wenye wameshaona.
Unajua wewe mwenyewe uombi, unakuja kanisani unataka mahitaji yako ya kuswe kuswe.
So Luke anawacompare
So unajua kuna tofauti, kuna tofauti ya tuko kanisani alafu mchungaji anaomba alafu anakuzungumzia direct.
Lakini pia chenye anaandika ilifanyika nyuma, anategemea wale watu walikuwepo hapo waliomuona.
Unakuwa pamoja na hitaji lako linanenwa direct mbele ya watu na unapata suluhisho. So, lazima kuna kitu umefanya, umekuwa ukiombea hilo hitaji mwenyewe individual, si ndio?
Hakuwa wakati kuandika.
Sasa una shauku kwa ajili ya hili hitaji kuwa fulfilled.
So actually ukienda historia, vitabu za Matthew, Mark, Luke na John zimeelezea after nyaraka kadhaa zilikuwa zimeshaandikwa.
Unapokuja kanisani, kwa sababu ya shauku ya moyo wako itasababisha maelekezo ya kuelekea wewe kwamba huyu mtu anahitaji aongeleshwe, yaani unachakuliwa katikati ya watu na unapewa neno la Mungu, aidha neno la hekima ama neno la maarifa ndani ya watu.
So kwa nyaraka ama kwa barua wameandika kuhusu Mungu wa Bwana wetu Yesu. So watu wakajiuliza huyu Yesu ni nani? So badala ya kurudia rudia tena kusema maisha ya Yesu mwanzo mpaka mwisho.
Tuko pamoja?
So kuna watu wenye waliingia na wakajipea jukumu ya kuandika historia ya Yesu, jinsi alivyozaliwa, maisha yake hapo duniani mpaka wakati alikufa na kufufuka.
Tuko pamoja? Tutakuwa tunafanya hivyo. Shauku ya moyo wako inaweza ikajibiwa kanisani wakati unaiombea kabla ya kuja kanisani.
So ndo wakakuja wakaandika, ili yule mtu mwenye anasoma nyaraka ama wakati wanahubiria habari za Yesu, so tuseme Luka anasema nataka nikamhubiria habari za Yesu.
Wewe unakuja kanisani unataka kufundishwa libadilishwe, lifundishwe lile unajua, uombi. Linaendelea tu hilo, kusikia sauti ya Mungu, mwaka inaisha.
So kuna kitabu yenye sasa itamtuma aende asome Yesu alikuwa nani, alizaliwa wapi, maisha yake ilikuwa vipi, jinsi alivyoteseka, jinsi alivyofufuka.
Lazima una shauku ya kitu fulani kwenye moyo wako. Na ninaposema hivyo, hapa katikati mwetu lazima kama umeshawahi kuwa na shauku ya somo fulani, utakuta kwamba lilishughulikiwa, ulisikia linashughulikiwa kwa sababu ulikuwa na shauku na hilo somo.
So hiyo ikaandikwa baadaye. Kitabu kama Romans, kitabu kama Corinthians, hizi tayari zilikuwa zimeshaandikwa. So ni wakati mnaendelea kuelezea watu, alafu mnakutana na watu, kunakuwa na haja ya kuelezea maisha yote ya Yesu.
Wakati Pastor Mackenzie anaanza kufundisha,
So watu wakaandika vitabu za Matthew, Mark, Luke na John.
unajua akianza alifundisha vizuri sana.
But wakati wote Yesu amekuwa duniani, hizo vitabu hazikuwa zimeandikwa.
Alikuwa anafunua neno la Mungu vizuri, wale mlimsikia mwanzo. Sasa kwa sababu nimesikia kwanza mambo ya ubatizo na hiyo mambo ya mikate ya meza ya Bwana, nikianza tu hivi.
After. So wakaandika So nilikuwa nataka nirudisha ama soma John chapter
Sasa nilikuwa nikimpigia simu nikimuuliza hapo umesema hivi, akinielezea saa ile namuuliza, nina shauku ya kumuuliza, namuuliza maswali fulani, shauku ya moyo wangu. Unajua alikuwa ananiambiaje?
ndio waandike.
Haya maswali umeuliza yatekee saa moja utayasikia.
Endelea na kusoma but soma John chapter 2.
Alafu anakuja anafafanua exactly kila nilikuwa nimeuliza.
That is
Kwa sababu namna tu moyo wangu nataka, hicho ndio kinaletwa. Si mimi nilikuwa nasema wabadilishe, watengeneze ratiba zao, lakini shauku yangu ilikuwa inasababisha mpaka ratiba zinabadilishwa huko, inawekwa kila moyo wangu nataka.
Soma Soma kuanzia verse 20.
So kama unataka kitu fulani kanisani kifundishwe, upate kujua, hitaji lako likuswe, lazima una shauku ya kutosha. Umekuwa ukiombea hicho kitu kwa nini? Kwa mziko.
Kuna Simeoni, kuna Yohana, wameomba kwa mziko wakamuona Kristo.
Amen.
Haleluya. Utaonaje wakati wewe unaomba nusu nusu, unaruka uko hii?
So Yesu alikuwa anaongea jinsi ambavyo atabomoa jinsi ambavyo atavunja hekalu.
Unataka kuona kile unaombea, you pray kwa bidii.
So hao watu walifikiria Yesu anaongelea kuhusu ile hekalu iliyokuwa Yerusalemu.
Danieli anafunga 21 days.
Lakini ona vile John anakuandikia.
Kwani alikuwa anataka kuombea mambo mengi? Jambo tu moja, amesoma kwamba wana wa Israeli 70 years ilitabiriwa na Jeremiah, wanafaa tutoke huku utumwani.
So mwili wa Yesu utaitwa kama hekalu. So Yesu alikuwa anaongelea jinsi ambavyo atakufa
Na akaingia makotini kwa ajili no, hii mtu tumekaa tunapitisha nini, kina Mungu kitu mtu Mungu alishazungumza.
kwa wafu. Verse 22.
Ndio hiki kitimia, I need to pray. Aliomba mpaka malaika akamwambia tangu tu ulipoanza kuomba majibu ilitokea.
So unaona hii ni chapter 2. Yesu bado hajakufa na Yesu bado hajafufuka. Lakini kwa hii verse 22 anakuambia basi Yesu alipofufuka kwa.
Unaona sasa? Bwana Yesu asifiwe. Na licha kuwa majibu ilitokea, aliacha kuomba?
So inamaanisha kwamba wakati John anaandika, Yesu tayari alikuwa ameshafufuka.
Si aliomba mpaka 21 days na majibu ilitokea mara ya kwanza.
Alikuwa ameandika wakati Yesu alikuwa.
Siku tu ya kwanza majibu ilikuwepo.
So swali inakuwa mbona wakaandika wakati Yesu amesha?
So licha kuwa kulikuweko na majibu, bado alifulfill siku ambazo alikuwa amepanga kwa maombi.
Matthew
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena nguvu yake iko katika utendaji ndani yetu. So nguvu ya Mungu iko katika utendaji ndani yetu. Unataka nguvu ya Mungu itende kazi, you need to pray. Haitendi kazi automatically. Nikisema iko katika utendaji, maana yake iko active.
kuanzia verse 9.
Inahitaji wewe uombe kazi ifanyike. Hivyo nimesema tena nguvu yake iko katika utendaji ndani yetu. Hivyo aliwaombea wafanywe imara kwa roho ndani yao. Aliwaombea wafanywe imara kwa roho ndani yao.
So hii ni chapter 17, wameenda kuomba na Yesu kwa mlima.
Aliwaombea wafanywe imara kwa roho ndani yao, wawe na shina na msingi katika pendo la Kristo.
So ghafla bin wakashuka kutoka kwa usingizi, wakapata kuna Yesu amefunikwa, uso yake imeng'ara na nguo zake zimeng'ara.
Hivyo aliwaombea wafanywe imara kwa roho ndani yao, wafanywe imara kwa roho ndani yao, wafanywe imara kwa roho ndani yao, wawe na shina na msingi katika pendo la Kristo.
Eliya alafu alikuwa Eliya na alikuwa Elijah. So wamewafungia wako watatu. So baada ya kuwa haya maono yaliisha, Yesu akawaambia kwamba wasimwambie mtu yeyote mpaka
Wawe na shina na msingi katika pendo la Kristo. Aliwaombea wafanywe imara kwa roho ndani yao, wawe na shina na msingi katika pendo la Kristo.
kwa wafu. So inaonyesha kwamba Yesu alitarajia kwamba ikiwa watasema chochote au ikiwa watafundisha chochote au hata kuandika chochote kuhusu yeye na maisha yake, lazima ikuwe ni wakati amekufa kutoka kwa wafu.
Katika pendo la Kristo. Kanisa ambalo watu wamekuwa huwa wanatembea katika pendo, na kanisa hilo linakuwa linakaa vizuri sana.
Now, kwa nini Yesu alifanya hivi? Kwa sababu maisha ya Yesu hapa duniani ilikuwa ni mafundisho.
Wewe si mkuta mwamini anamsengenya mwingine. Ukimkuta mwamini anasengenywa, wewe unafika pale hauchangii hata kama alikosea.
Kila kitu ambacho Yesu alisema ilikuwa ni fundisho. Kila kitu ambacho Yesu alifanya ilikuwa ni fundisho.
Kanisa ambalo litembei kwa upendo, ukikuta mtu amekosea na wengine wanamsema, unachangia, unasema hata mimi ameniposa sana, amenichosha.
So wakati Yesu anafanya kitu, kuna kitu yenye anawafundisha. Wakati Yesu anaongea kitu, kuna kitu yenye anafundisha.
Lakini wewe ukifika pale unaona kitu tofauti, unaambia huyu mnayemsengenya ni mtu mzuri sana,
So wanafunzi wa Kristo miaka 3.5 ama ile miaka 3.5 ambao walikuwa na Yesu hapa duniani hawangeweza kuelewa kwa ukamilifu kabisa kile ambacho Yesu alikuwa anasema na kile ambacho Yesu alikuwa
ni mtu mzuri na anaweza akafanya vizuri, na kuna mema ameshawahi yafanya, nimeona.
Ni tumuombe.
anafanya. Ndio maana hata baada ya kuwa Kristo amefufuka kutoka kwa wafu, number one, hao watu hawajai kuamini kama Yesu atafufuka.
Tumuombee badala ya kumsema. Tuko pamoja? So kanisa ambalo limekuwa linatembea katika pendo, na huwezi kuwakuta wana msimanga mwenzao, hata kama amekosea namna gani, hamtamtenga wala hamtamsema.
Na baada ya kuwa Kristo amekufa, hawakuamini kama kuwa Kristo ametoka kwa. So hata kama wangeandika, wangeweza.